Ndugu mtazamaji wa video hii, ninakukaribisha kwa ajili ya kwenda kupata chakula cha wakati huu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya hili somo ambalo nataka twende tukajifunze, lakini kabla sijaanza, naomba tuombe. Ninakushukuru Mtakatifu Mungu uliye mkuu sana, Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Asante kwa sababu ya mtu huyu ambaye Mungu anatazama video hii na anasikia kile ambacho Mungu anatamani kusema naye. Hakuna mwingine kama wewe ila peke yako. Sifa na utukufu duniani na mbinguni vimwelekee yeye, na Mungu jishuke mahali alipo ili kumsaidia aweze kusikia na kuelewa neno lako. Ibilisi shetani asipate nafasi ndani yake. Katika jina la Yesu Mungu anakushukuru. Amen. Ndugu yangu unayesikia na kutazama na kukaribisha, tuweze tukatafakari juu ya kichwa ambacho kinaenda kwa jina hili: kwa nini Mungu hajibu maombi? Kwa nini Mungu hajibu maombi? Hili ni somo ambalo nimelitoa ikiwa na msukumo ndani kwa sababu ya maswali mengi ambayo nimeweza kukutana nayo, watu wakitaka kujua kwa nini wanapoomba huwa hawapewi vile ambavyo wanaviomba mbele za Mungu. Kwa hiyo imekuwa ni shida ndani yao ya kutaka kujua kwamba ni kwa nini kila tunapotaka kupiga hatua mahali fulani na tunamshirikisha Mungu ili kufika hatua fulani, lakini inakuwa sivyo vile ambavyo tulitarajia kwamba Mungu atatujibu, na pengine wamekutana na vifungu vinawaambia kwamba Mungu anajibu au na hivi na hivi. Sasa wanashindwa kurelate na mazingira halisi ambayo wanakutana nayo. Sasa natamani leo tuweze kuangalia kwa pamoja hapa, alafu tujue, na wakati niendelea kufundisha na wewe endelea kumsi Mungu aendelee kufundisha zaidi ndani yako, ili kusudi na wewe akupe kingine ambacho kinaweza kikawa cha kujazia na tukaelewa vizuri sawa sawa na Roho Mtakatifu atakavyoendelea kufunulia na kuendelea kufundisha kwamba kwa nini Mungu hajibu maombi. Inawezekana na wewe umewahi kukutana na hiyo situation au hayo mazingira, ukajiuliza moyoni ukasema, hivi ni kwa nini, mbona kama Mungu hajibu maombi? Mbona kama nimeomba hiki au mbona kama hiki kwa nini, mbona kama Mungu hajibu maombi? Sasa hayo mazingira ambayo ulikutana nayo, sijui ulijipa jibu gani, ukasema kweli hajibu au anajibu. Lakini msingi wetu nataka tuende tukaupate kwenye kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 7 na ule mstari wa 7a, ambapo neno la Mungu linasema ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Kwa nini msingi upo hapo? Kwa sababu nataka tuweze kuelewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa umeomba vitu vingi sana mbele za Mungu, au umeomba kitu kimoja mbele za Mungu, au umemwendea Mungu kwa namna yoyote ile, umeomba na umefanya vile ambavyo unatakiwa sawa sawa na vile unavyoamini, na ukaona majibu hayajaja, au pengine wakati fulani akaja na ukajifurahisha ukasema Mungu amenijibu, au hayakuja kabisa na ukapata shida ukasema Mungu hajanijibu. Sasa yako mambo ambayo nataka tuiangalie ambayo yanaweza yakasababisha Mungu asijibu maombi, kwa sababu kwa uhalisia Mungu hawezi akaenda kinyume na neno lake, hapingani nalo. Neno lake lipo kwa ajili ya kutuongoza kuyaishi yale ambayo anayataka, kwa hiyo hawezi akapingana nalo. Na maandiko yanasema Mungu sio mtu hata aseme uongo, na kwa sababu hiyo amesema ombeni nanyi mtapewa. Kwa maana ukiomba utapewa, tafuteni hivyo hivyo, maana yake ni lazima iwe hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yako mambo kadhaa tu ambayo kibinadamu au kiroho ndani mwetu au katikati yetu na Mungu yapo vibaya na yanapelekea wewe usiweze kusikika mbele za Mungu au Mungu asiweze kukujibu. Sasa unaweza ukajiuliza ni mambo gani hayo, nataka niende nikayataje. Jambo la kwanza, kuomba vibaya. Kuomba vibaya wako watu au kuna mazingira ambayo unakuta watu wanaomba vibaya. Mtu mwingine anasema kuomba vibaya, inakuweje mtu aombe vibaya? Bwana asifiwe. Ukikumbuka kwenye maandiko yanazungumza kwa habari ya kwamba wanafunzi wa Yesu Kristo walipofika mazingira fulani wakamwambia Yesu kwamba tufundishe sisi kuomba. Kama kuna kujifunza kuomba, maana yake kama hujajifunza kuomba utaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale waliposema tufundishe kuomba, maana yake kuna mazingira ambayo walijikuta wanaomba vibaya kwa sababu hawana mafunzo ya namna ya kuomba. Kama wewe ni mwalimu wa somo la Kiswahili, uwezi ukaenda kufundisha somo la fizikia, na ukitaka uende ukafundishe, uwe na hakika ni lazima upite ublashiwe ili uweze kufundisha somo la fizikia. Bila kublashiwa huwezi ukafundisha, badala yake na wewe utataka kuwa mwanafunzi.
Tunaenda pamoja. Kwa hiyo hao wanafunzi wakataka wafundishwe kuomba. Kwa hiyo kuna watu ambao hawajafundishwa kuomba na wanaenda kuomba. Sasa sijui wanaombeje au wanaomba kitu gani? Kwa nini? Mungu anakufundisha kuomba. Na ndio maana ukishindwa kabisa kujifunza au ukishindwa kabisa kuomba, inatakiwa umwalike Roho Mtakatifu aombe badala yako. Kwa nini? Yeye huwa anatuombea pale ambapo hatuwezi, anaingia naomba. Na unakuta watu wengine, unakuta ghafla tu ameingia naomba na nena kwa lugha. Kwa nini? Anamwachia uwanja Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yake. Kwa kuna watu wanaomba vibaya, lakini si tu kuomba vibaya kule ambako mtu hajajifunza. Kuna mwingine anaomba vibaya kwa sababu nia yake haiendani na kile Mungu anachotaka. Kwani Yakobo anasema nini? Anasema wakati mwingine hamuombi, yani hampati. Mwaomba lakini hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Mnaomba ili kusudi hivyo vitu mvitumie kwa tamaa zenu. Sasa ukitanguliza tamaa ya vitu vya kwako, kumbuka maandiko yanasema lazima utangulize kwanza mapenzi ya Mungu. Sasa kuna watu wanatanguliza mapenzi ya kwao kwanza kwa tamaa zao, alafu wanamwambia Mungu ili Mungu atekeleze kilicho tamaa ya mwili au tamaa ya kwake. Hapo Mungu hawezi kujibu kabisa. Na ndio maana hiyo Yakobo 4:3 ukisoma unaweza ukaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujifunze kuomba vizuri. Jambo lingine, nitaenda haraka kidogo. Jambo lingine, kisha achana kuomba vibaya, dhambi. Hii pia inapelekea mazingira ya mwanadamu kuto kujibiwa mbele za Mungu akiomba chochote. Kwa nini? Kwa sababu Isaya 59 inazungumza kwa habari hii kwamba dhambi ndani ya mtu inamfarakanisha na Mungu wake kiasi cha kwamba Mungu anaficha uso, au ile dhambi ikisha kuwemo ndani yako, kama wewe maisha yako ni ya dhambi, wewe ni mzinzi, wewe ni muongo, wewe ni mchawi, wewe ni mgomvi, yako mambo ndani yako ambayo si mapenzi ya Mungu kuwemo, wala si kile ambacho Mungu anakitaka wewe ukiishi au utembee nacho, na wewe unatembea nacho, hicho kinakufarakanisha, kinaficha uso wa Mungu usionekane kwenye shida zako. Na kila unapokuwa unaomba uwe na hakika hakuna kitakachotokea kwako. Mungu hawezi akajibu wala hawezi akasikia. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba wewe utakuwa unafanya kazi bure. Sasa ili usifanye kazi bure, jifunze kutubu ili dhambi iondoke, afu mwambie Mungu. Bwana asifiwe. Jambo lingine ambalo linaweza likakufanya Mungu asiweze kukusikia ni kukata tamaa. Kukata tamaa kwenye maisha, kukata tamaa ni jambo ambalo ni mbaya sana na ni hatari sana kama unataka kuendelea au kufika sehemu ambapo unapataka. Inawezekana unayo maono, inawezekana kiko kitu, iko picha ndani ya ufahamu wako, na hiyo picha pengine unatamani uitekeleze baada ya miaka kadhaa, na kwa sababu hiyo picha, maandiko kwenye kitabu cha Habakuki ile sura ya pili inazungumza kwa habari ya njozi, haisemi uongo. Ikishakuja ndani yako, ndani ya kwako, haisemi uongo. Na kwa sababu haiwezi kasema uongo, anasema kuja kwako lazima ije. Kwa hiyo inatakiwa uvumilie. Sasa watu huwa unashindwa kuvumilia, na kwa sababu umeshindwa kuvumilia, kinachotokea ni nini? Ni kutokujibiwa na Mungu. Mungu anaweza kukuweka pembeni. Umekata tamaa. Wana wa Israeli kwenye safari yao ile walikata tamaa mazingira fulani, na kwa sababu wamekata tamaa, Mungu akawaacha. Lakini Musa alipokuwa akirudi mbele za Mungu na kuomba toba na kufanya hivi na hivi, Mungu anawarudi tena, anawasimamisha tena, wanaendelea na safari. Lakini bila hivyo, ukibaki katika kukata tamaa, huwezi kujibiwa na Mungu, kwa sababu ukishakata tamaa kuna vitu vinaibuka ndani yako. Yanaweza akaja manunguniko, unaanza kumnungunikia Mungu, unaanza kumlaumu Mungu, si umekata tamaa? Maana huwezi ukaendelea. Unaanza kuona Mungu ni mwongo, unaanza kuona Biblia si kitabu tena kitakatifu, unaanza kuona ni mambo ya kawaida. Unaweza hata kukichoma, kukichezea, kukikalia, kufanya vyovyote unavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu umeshakata tamaa. Na kwa sababu hiyo, kila ambacho mtu anaweza kawa na kushauri ili kusudi uweze kurudi tena kwenye hatua ile iliyo nzuri ya kumtafuta Mungu, uweze ukamwelewa, na utajikuta unajua mambo mengi sana kuhusu mambo ya rohoni, lakini kumbe umeshakata tamaa. Na hiyo ni hatari sana kwenye utakatifu ambao tunautafuta. Kwepa sana kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Luka Mtakatifu 18 mstari ule wa kwanza ukisoma pale itakuelezea vizuri, lakini Yesu alikuwa anatoa mfano kuwaambia watu au wanafunzi wake na wale waliokuwa wanamsikiliza kwamba wanatakiwa wasikate tamaa, wanatakiwa kuomba pasipo kuchoka, kwa sababu alikuwepo kadhi ambaye alikuwa anatoa haki kwa watu, lakini hakuwa anatoa vile ambavyo inatakiwa.
Alikuwa anawanyang'anya haki watu ambao wanatakiwa wapate haki, lakini kwa kusumbua sumbua wengine waliweza kubahatika na kupata haki. Sasa maana hawakukata tamaa, wakaendelea kumsumbua mpaka ambaye hatoi haki akatoa haki. Kwa na wewe mbele za Mungu unaweza ukapata haki hata iliyopotea, kwa sababu unaendelea kudumu pasipo kukata tamaa. Jambo lingine, kufa kiimani. Kufa kiimani, watu wengi wamekufa kiimani, na inaweza kuwa ni matokeo ya kukata tamaa. Mtu anakufa kiimani kabisa, lakini inaweza kuwa pia katika misingi tofauti. Mtu pengine hasomi neno. Usiposoma neno, na hakika utakufa kiimani, kwa sababu tulivyokuwa tunaishi kipindi kile cha sheria, enzi hizo, wale waliokuwa wanaishi kwenye kipindi cha sheria, wale waliokuwa wanaishi kwa namna ya dhambi ilikuwa ikitawala pale, maanake sheria ilikuwa inaendana na mambo ya mwili. Lakini huku tunaishi kwa imani, maanake iko neema. Huku lazima upate chakula cha roho. Sasa kama upate chakula cha roho, lazima ufe kiimani, na ukishakufa kiimani ni shida Mungu kukujibu, ni shida sana. Utaomba hauwezi ukajibiwa, na ukijibiwa ni neema ya Mungu, kwa sababu neema ya Mungu inaenda popote, hata kwa mwenye dhambi inampata, atabahatika, Mungu amsaidia, atasema kweli hivi na hivi, lakini ni neema tu imemfunika. Kwa hiyo kama umekufa kiimani ni shida sana wewe kujibiwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la mwisho nitazungumza kwa habari ya manunguniko, japo nimeshayaonyesha kule mwanzo, lakini manunguniko pia ni kitu ambacho ni kibaya sana. Kinaweza kikakufanya wewe ukose mambo mengi mbele za Mungu na usijibiwe. Kwa nini? Kwa sababu ukinungunika mbele za Mungu huwezi ukaomba. Wakati fulani maandiko yanasema unaweza ukakaa kitandani kwako ukajaza godoro lako maji kwa mfumo wa machozi. Soma kitabu cha Mika. Unaweza ukalijaza machozi godoro lako na ukafikiri ulikuwa unamwomba Mungu, kumbe ulikuwa unalalamika mbele za Mungu. Habakuki naye alienda mbele za Mungu akasema nataka kuzungumza kwa habari ya kulalamika kwangu. Akasema lalamika, na Mungu alianza kushughulikia ulalamifu. Hakushughulikia shida yake, akashughulikia kwanza kulalamika kwake. Sasa ukilalamika mbele za Mungu atakuwa anapambana na kile unacholalamika. Hapambani na nini kilichoko kule ndani kilichokufanya ulalamike, kwa sababu kile ukiwasilisha umewasilisha kulalamika. Kwepa sana kuyafanya hayo na Mungu atakusaidia. Kumbuka tulikotoka. Kwa nini Mungu hajibu maombi? Sasa kwa pointi hizi chache, ukizikwepa hizi na ukatafuta uso wa Mungu vizuri na ukakwepa kuendana na haya mambo, Mungu atakusaidia na utaweza kuvuka na ukafika pale ambapo panatakiwa, na Mungu atakujibu sawasawa na kile ambacho unaomba. Mungu atakujibu sawasawa na uhitaji wako. Mungu atakujibu sawasawa na kile ambacho unatamani, kwa sababu Mungu anajibu sawasawa na ulivyoomba. Ukiona imeenda tofauti, mapenzi yake hayapo hapo. Kuna kitu ambacho amekitarget kwamba ukishakipata hiki kitakuja hicho. Maana yake haukustahili, umenia makuu. Na maandiko yanasema usinie makuu, nia yale ambayo yanafanana. Kwa hiyo lazima uwe makini katika hayo. Mungu akubariki sana. Karibu tena kutazama video nyingine, na Mungu atakubariki na utajifunza vingi, na hivyo tuweze kuomba. Ninakushukuru Mtakatifu Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya somo hili, ni fupi lakini ndani yake tunaamini kabisa Mungu unaenda kupanda mbegu, na yule ambaye atapokea matunda yake basi itakuwa ni faida kwake kwa ajili ya kuyatumia kwa ajili ya maisha ya sasa na yale ya baadaye. Wewe ni Mungu uliye mkuu sana, tena mwenye kibali. Tunakutukuza, tunakuheshimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Msaidie mtoto wako huyu ambaye Mungu aliye hai huwa anatafuta uso wako, anatafuta wewe umjibu, anatafuta umuonekanie, anatafuta utazame maisha yake, anatafuta umkumbuke, na kwa maisha yake yote ambayo Mungu anakutafuta wewe uweze kumuonekania, na wakati huu na majira haya Mungu msikie na uweze kumwokoa katika wimbi lile ambalo alikuwa anasongwa nalo, pengine kukata tamaa, pengine manunguniko, pengine dhambi ilimsonga, pengine kuomba vibaya, lakini katika hayo yote amejifunza. Mjalie sasa anapokuja kwako aje kwa nguvu iliyo kuu, na wewe ukamsikie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Adui shetani na kila mipaka na kila mipango na kila mizizi na kila mashirika ambayo yatamtoa katika uwepo wako, ninaenda kinyume nayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Mungu aliye hai ukamwonekanie kwa jina na kwa damu ya Yesu naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu tena.